Mtazamaji, katika swala ambalo bado linafungamana na kitendawili cha sukari, kufunguliwa kwa kiwanda cha sukari cha Mumias na kuelekeza kwa baadhi semi zilizotolewa kunradhi na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia ambao pia kwa kipindi kirefu wamekuwa wakulima wa miwa na miwa yao imekuwa ikisagwa na kiwanda hicho cha Mumias, ambapo wamewataka gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya pamoja na mbunge wa Lugari Ayub Savula kukoma kuingiza matamanio yao katika shughuli zima ya ufufuzi wa kiwanda hicho. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu Robert Malala ni kwamba wanasema nao pia wanajutia kufungwa ama kushuka kwa kutekeleza majukumu yake wa kiwanda, kwani walipoteza pakubwa.
Wakulima hao wakiongozwa na katibu mkuu wa kitaifa wa muungano wa wakulima miwa na bidhaa zinazotokana na sukari Kasa Peter Odima, Dominic Makoha na John Odipo wameelezea kusikitishwa na mipango ya watu fulani kunuia kuuza kiwanda hicho kwa mwekezaji wa kibinafsi bila kuhusisha maoni ya wakulima, mbali na kutaka kufahamishwa mbinu ambayo ilitumika kutafuta mwekezaji huyo. Mjini Busia, wakulima hao wanatilia shaka mpango huo, huku wakihofia kuwa huenda kuna njama ya watu fulani kutaka kujinufaisha kwa gharama ya wakulima.
Sisi kama viongozi wa wakulima, ieleweke ya kwamba tunataka Mumias iwe revived, lakini tunataka iwe revived kwa mlango wa uwazi. Walituambia kuna mwekezaji. Kama unafufua kiwanda cha sukari, lazima uongee na wakulima. We are the key stakeholders. Bila miwa hakuna factory. Kile tulichopata ni kwamba mwekezaji ameondoka. Tuelezee wewe umejiondoa kwa process au umejiondoa ulikuwa umepata, na kama ulikuwa umepata, ulipata kwa njia ipi?
Aidha, wameelezea kusikitishwa na hila ya baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kakamega kwa kutumia vijana kuashiria kuwa kiwanda hicho ni cha jamii ya Wanga pekee, ilhali ni kiwanda ambacho kinahusisha jamii zote za Magharibi na Nyanza. Kwa sasa wanatishia kuandamana iwapo njama hizo zitaendelea.
Wale wenye wanaweka vijana kwa barabara, Mumias is not a Wanga issue. Mumias ni kiwanda ambacho kinahusisha hii region mzima. Kwa hivyo kuweka vijana kwanza kusema sisi wa Wanga, it's not about sisi wa Wanga. Hii ni maneno ambayo inahusisha sisi wakulima wote wa hii region. Mumias imepanda miwa, kuna watu ambao wako na madeni ya Mumias, Mumias kuna madeni yao kutoka hata hapa Busia. Kwa hivyo tunapoongea kama viongozi wa wakulima, tunaongea tukitaka haki, na hii haki ijulikane vile hii factory inakuwa revived.
Chenye tutafanya ni kuandamana, kwa sababu Mumias sio ya Wawanga peke yao. Mumias ni ya region yote, na ilikuwa imeajiri hata watu kutoka Busia, sio Wawanga tu.
Tungali tunadai Mumias. Ikiwa mambo ya investor inakuja kuwa mambo ya siri siri hivi, mtu akitaka ukweli, kwa sababu tunataka tujue ukweli wao ili watuambie kama investor anakuja, sisi tutapataje vitu, hela zetu huko nyuma. Ikiwa mtu akiuliza swali kama hilo, wanaanza kuficha ficha investor anajiondoa, wanyoroshe mambo, au pia sisi turudi barabarani watuambie haki yetu tunapata aje.
Wakati huo huo, wakulima hao wamekariri kuwa wanaunga mkono usemi wa kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Kakamega Cleophas Malala ambao wana nia ya kutetea haki za wakulima wanaodai kiwanda hicho kwa sasa.
Na wale ambao wanaweka vijana barabarani, semekana Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Savula, tafadhali mupatie Musalia heshima. Musalia is our regional leader, is our regional spokesman, na alipouliza haya maswali hakuuliza kwamba hataki mwekezaji Mumias. Aliuliza mwekezaji akuje, but kwa njia ya transparent. Oparanya, Savula ndio wanalipa vijana waende pale wapige Musalia, wapige Malala. Sisi tunasema kama wakulima tuko nyuma ya Musalia, tuko nyuma ya Malala, kwa sababu ameuliza mambo ya yale yenye sisi wakulima, viongozi wa wakulima tulikuwa tumeuliza. Kwa hivyo siasa 2022, Bwana Oparanya, kwanza tuelezee kaunti yako ya Kakamega imetoa 200 million ati inaenda Mumias. 100 million ukaongezea inaenda Mumias kwa ukusaji wa miwa. Tuelezee hiyo 300 million imefanya kazi gani Mumias?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwandishi wetu Robert Malala. Mtazamaji, katika swala ambalo linajiepusha sana